Sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, sehemu ambayo niliyokabidhiwa tunafahamu sote, sehemu ya lawama, sehemu ya lawama. Huenda lawama hii kafika mpaka mwakani. Khalifa kaniona nimefika mapema, lakini kaninyamazia tena, nimekaa chini yake. Nisamehe na mniradhi kwa niaba ya madrasa kafara. Kama ikitokea hivyo basi usikasirike wala usichukie, lakini kwanza tunatambua uwepo wenu wote mliohudhuria katika mawanja haya, tunautambua vizuri sana, lakini si vibaya, si vibaya japo kwa wachache mabwana wakubwa wetu tukatambua uwepo wao, kwa sababu kuna wengine hapa hatuwaoni na mama wapo nao kule, wengine tunawajua, wengine hatuwajui, itakuwa si vibaya. Alhamdulillah, huu ni mwaka wa 4 sasa hadhara hii au katika sehemu hii tunamswalia Mtume Muhammad, na tukiwa chini ya sahibu maqam Sheikh Abdul Qadir ibn Sheikh Muhammad Yahya, sahibu maqam wa jambo letu hili hapa au katika sehemu hii yetu, yupo tunaye. Na nikikumbuka babangu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili Al-Hasan, tulipokuwa kwenye hadhara mwaka huu Magomeni, alipokuja Sharif Ahmed Badawi alisema neno kwamba tunatumia kwamba tumepata bahati, akasema mimi ndio nimepata bahati ya kuwa na nyinyi. Mtakuwa nimefahamika jamani, tunasema mwaka huu tumepata bahati ya kuwa na Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili. Akasema tuseme hivi, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili amepata bahati ya kuhudhuria katika mawanja haya na kuwa na wapenzi wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunakwenda vile vile tumepata bahati alhamdulillah. Mwaka huu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili, kiongozi huyu wa Shadhili, tunaye hapa alhamdulillah, na mapema sana amefika mapema na amekuja peke yake. Tunampokea hapa ndugu yangu Rajab katika gari, yuko peke yake. Kwa macho yetu sisi tumeona yuko peke yake, lakini mwenyewe anajua. Kushotoni kwake Sheikh Ramia ibn Sheikh Muhammad ibn Sheikh Yahya Abdullah Ramia ni mdogo wake khalifa wetu mkuu Sheikh Abdul Qadir. Naomba niende hivi mpaka pale, halafu inshallah nitarudi tena huko. Tunao mabwana wakubwa wetu, lakini khalifa wetu kiongozi, khalifa kiongozi wa ukanda huu kuanzia Kaole, Mbweni, ukanda huu sasa ni Ununio, Khalifa Muhammad ibn Sheikh Umar bin Sheikh Ali kutoka katika zawia ya Mapinga. Huyu kwa mujibu wa khalifa wetu mkuu Sheikh Abdul Qadir katika ardhi ya katika hadhara ya Ununio alimtangaza kwamba sisi, mimi Sheikh Ali Harun, Sheikh Muhammad Umar, huyo hapo khalifa wa Kunduchi, si kiongozi wetu huu. Kama kuna jambo kubwa tena yeye tena ndo atajua litakwenda kwa mzee mzima, lakini tunaanzia hapa halafu tunaenda kumaliza kule. Kwa hiyo alhamdulillah tuna Alhaji Mintanga, Alhaji Mintanga tuna mapema tukafika. Babu yangu, babu yetu Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, na nikinukuu kwamba wako watatu hapa, wako wengi, si chini ya 15, lakini jopo lao watatu hapa, yeye Sheikh Isa na Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, alafu anafuatia wengine. Babu sawa au nimekosea? Mjumbe wa Baraza la Ulama kwamba anzia hapa akawepo yeye hapa, tunaye mufti wa Tanzania, mlezi wetu wa kiroho Sheikh Yusuf Asuki. Alhamdulillah, mwaka wa 4 sasa tokea tulianza jambo hili tunaye, na huu mwaka wa 4 sasa alhamdulillah tunaye, na amefika mapema pia. Baba mjumbe, huyu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa, Dr. Alhaji Musa Salim An-Naqshbandi. Alhamdulillah, mwaka huu katika hadhara yetu hii tunaye, Naye amefika mapema, mafoleni huko, wakistahamili wamefika, na hakuja peke yake. Khalifa Manna namuona huyu hapa, Khalifa Manna, Sheikh Muhammad Mawinda. Sheikh Muhammad Mawinda huyu, naomba simama kidogo, simama kidogo. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Muhammad Mawinda huyu. Sheikh Alhadi Musa Salim Naqshbandi huyu katika nchi yetu hii, lakini Dar es Salaam Sheikh Muhammad Mawinda na ni makamu mwenyekiti, makamu mwenyekiti Jemaat. Sasa kaja na msafara kwa kweli, kaja na msafara Sheikh Alhadi Musa Salim Naqshbandi. Sheikh Uwesu Kibosha, ni radhi jamani, mabwana wakubwa mwaka huu alhamdulillah umekuja wengi, na twendeni tustahamili. Mbona wenzetu wanafanya wanafanya huko, mheshimiwa nani, siku mwisho wa siku tena itifaki imezingatiwa, lakini twendeni tuwajue vizuri Sheikh Uwesu Kibosha. Alhamdulillah tunaye mwaka wa 4 huu tunaye Sheikh Ali Harub khalifa wa zawia ya Kerege. Mwaka huu ndio tunaye kwa mara ya kwanza Sheikh Ali Harub huyu khalifa wa makhalifa wamejaa hapa leo, alhamdulillah wamejaa wengi kweli kweli. Maana Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadi khalifa huyu, khalifa mkuu. Kwa hiyo makhalifa wamejazana. Mzee Saifu Mshindo, mzee wetu, mlezi wetu katika ardhi hii ya Bunju, alhamdulillah yupo zawiyani. Huyu hapa huyu yupo zawiyani kwa Mgasa. Kushotoni kwa kuliani kwake babu yangu Sheikh Mjai ametoka Mwananyamala Koma Koma, na jambo ananiambia tarehe 12 mwezi wa 12 tarehe 8 tarehe 28 mwezi wa 12 pale Koma Koma pale, ukishuka Koma Koma tukiingia ule mtaa pale pale jambo lipo tarehe 28 ya mwezi wa 12, na jambo lake halina mambo mengi. Sijui umejikokoroa tu utafute kilemba saa 2:30 unatafuta kilemba, unatafuta, ukienda pale watu wanapata baraka, saa 4 keshamaliza. Kwa hiyo kwa wastani tuswalie pale pale tarehe 28 inshallah taala. Salam. Maana nikiangalia konvoi hapa yote, naomba niwataje kwa ufupi ufupi tu. Mzee wetu Mzee Monero, Mzee Monero alhamdulillah, mlezi wetu huyu hapa tunaye naye. Sheikh Othman Singa, Sheikh Othman Singa tunaye mwaka huu. Sheikh Yaqub, Sheikh wa kata ya Msasani huyu hapa amekaa sambamba na Sheikh Othman Singa, lakini kuliani kwake Sheikh Suleiman ibn Sheikh Shaaban Simba aliyekuwa mufti wa nchi yetu hii ya Tanzania, yule pale naam, yupo amefika katika jambo letu. Alhamdulillah, Sheikh Said imamu wa msikiti wa Wanamanga Masjid Taqwa, Imam Said alhamdulillah amekuja naye katika mwaka huu, tunaye katika jambo letu. Maalim Juma huyu mahala pake hapa, lakini Sheikh wa kata ya Bunju, Sheikh wa kata ya Bunju tunaye, mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunao pale, Ustadh Hassan Hussein, lakini vile vile Sheikh wa kata ya Mbweni Sheikh Muhammad, Sheikh Umar bin Musa, Sheikh Umar bin Musa alhamdulillah naye tunaye yule pale amekaa na pacha Hassan, amekaa na pacha Hussein Hassan Hassan, najua vizuri yule Hassan yule pale amekaa pamoja na Sheikh wa kata ya Mbweni. Alhamdulillah, khalifa wa Ununio, khalifa wa Ununio na madrasa ya Ununio ipo hapa. Khalifa wa Ununio, Khalifa Muhiddin yupo yule pale amekaa pamoja na Khalifa Muhammad wa Kunduchi. Ya salam, ya salam. Ha, Mniwerad, babangu profesa yupo katoka Mapinga, naam, mdogo wake Sheikh Muhammad Khalifa wa Mapinga profesa yupo. Maalim Hamdan katulia, Maalim Hamdan yule pale yupo vizuri kabisa, tunaye katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad Sheikh Muhammad Jembe, Sheikh Muhammad Jembe yule kule naye katika hadhara yetu tunaye. Kwa hiyo niombe jamani, muda mkiangalia wenyewe bado wapo mabwana wakubwa wengi, lakini muda nao unakwenda. Nia yetu na madhumuni saa 6 juu ya alama tumalize. Sheikh Ramadhani nimekuona, Sheikh Ramadhani nimekuona hapa kwa jumba kuna msikiti hapo, yeye ndio imamu mkuu yule kule, yupo yule amevaa koti jeusi, Sheikh Ramadhani tunaye. Naam, asante. Naomba niishie hapa. Naam, ngojeni kwanza kidogo kwa maelezo.
Ananiambia mimi mwenyewe sijisema jamani, alhamdulillah, mwaka wa 4 sasa, alhamdulillah, khalifa wa mwetu Khalifa Uthman bin Qais, mimi hapa na alhamdulillah, naye pia nipo katika jambo hili la Mtume Muhammad. Tumsalieni bwana Mtume Muhammad. Basi naomba microphone hii sasa nimpe MC wetu tokea mwaka wa kwanza tunalianza jambo mpaka mwaka huu, Maalim Mchangie, yeye ndio MC wetu tokea mwanzo mpaka leo. Alhamdulillah, Maalim Mchangie naye tunaye katika jambo letu hili la Mtume Muhammad.